Bwana, it's your favorite boy Chuda 99 official Kinida the Street Icon, utakuwa hujakosea. Bwana, wanangu wa Njaro TV, leo hii niko na my brother Rasco. Bwana, mambo vipi my man? Oh, bwana, leo hii niko na Rasco mzee wa aibu. Bwana Rasco, tumeweza na Rasco, tuzo za TMA zimeweza kupita hapa kama one week imeisha. Tumeona rafiki yako au mwanamuziki mwenzio Baddest 47 ambaye ulishirikiana naye kwenye ngoma ya Aibu ameweza kuchukua hiyo tuzo, na pia ni mziki ambao wote mnafanya. Je, sasa tulikuwa tunataka kujua kwamba je, wewe kama Rasco ulikuwa umejipanga na kitu gani, au je uliweza kupeleka maombi ila kwa bahati mbaya hukuweza kuchaguliwa, au ni kitu gani kilichofanya wewe kuto kuwepo kwenye hiko kinyang'anyiro?
Okay, mimi nafikiri muda tu, yani muda sahihi. Sio lazima wote tuchukue tuzo au sio lazima wote tushiriki, kwa sababu inategemeana pia, unajua. Kwa mimi kwanza nawapongeza walioandaa tuzo, lakini pia nawapongeza wasanii wenzangu ambao wamechukua tuzo na ambao pia hawajachukua na ambao pia hawajashiriki pia kama mimi. Lakini nafikiri kila kitu kina muda wake. Nafikiri mashabiki zangu walipenda sana niwepo katika category tofauti tofauti, na kingine nilipokea sana request nyingi, DM zimeita sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu kina muda wake, na ninashukuru kwamba mtaa unaendelea kunisupport, watu wananisupport. Kwa hiyo na imani kabisa basi tuzo zitakazokuja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akituweka, basi naweza nikashiriki. Yeah.
Rasco, kipindi cha kale tulisikia kuwa ulikuwa unatafuta manager au sponsor kuweza kukua katika kuandaa lebo ambayo itaweza kukusupport wewe kama Rasco. Je, hii kitu ilikuwa ni kweli na mpaka sasa vipi, ushapata lebo ambayo itaweza kusimamia kazi zako?
Kwa sasa hivi mimi bado sina management, lakini pia niko na watu tu ambao wanapenda nachokifanya, media zinanisupport, watu kama nyie mnanisupport, mashabiki wananisupport. Kwa hiyo hao ndio watu ambao niko nao mimi wananisupport na watu wangu wa karibu, lakini sina management na sipo katika maandishi yoyote na mtu yoyote, umeona bana. Lakini pia management sio kwamba hazinitafuti, zinanitafuta, lakini kuna baadhi ya mazungumzo ambayo tunaongea tunakuwa tunashindwana baadhi. Kwa hiyo nafikiri ikipatikana management sahihi kwangu mimi tutafanya kazi. Ya kikubwa ni kwamba lazima tuishi, tusogeze mziki wetu. Na mimi siamini katika mimi mwenyewe, naamini katika watu wengi, naamini katika kushirikiana katika timu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo naviamini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba management ikija tukakubaliana tunafanya kazi, kwa sababu mimi nasemaga kidole kimoja hakivunji chawa, umeona bana. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana tusogeze mziki wetu ya.
Bwana Njaro, hapa nchini kwetu au katika dunia hii ya sasa wazazi wengi hawapendi kusupport vipaji vya watoto wao. Sasa je, nilikuwa nataka kujua wewe kama umetoka kwenye familia yenu, je, familia ilikusupport wewe kwenye upande wa elimu au ilisupport kwenye upande wa kipaji chako?
Kwanza kutosapotiwa na familia sio kitu kigeni kwa macho ya mashabiki au kwa watu. Ni vitu vya kawaida. Unavyokuwa unaanza kila kitu ni kigumu, lakini unapokuwa ushaonyesha njia na wazazi wanaona upo serious na kitu unachokifanya, basi wanakusapoti. Hata kwangu mimi ilikuwa hivyo hivyo. Walianza kunibania, tukaa hadi tunasumbuana, sometimes wananitolea maneno ambayo sio mazuri na nini, lakini mimi nikachukulia kama changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku mziki wangu ndo unafanya na watumia chochote kitu, mziki wangu ndo unafanya mimi naishi, mziki wangu unanifanya naendelea kulipa kodi mjini, nafanya vitu vingine. Kwa hiyo hata wao pia wanajivunia kipaji changu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anipa kipaji na nimekitumikia. Japokuwa mimi wazazi wangu walikuwa hawataki nifanye mziki, walikuwa wana ndoto zingine kabisa nifanye kitu kingine, lakini kwa sasa hivi support na wananipa moyo, wananiombea. Kwa hiyo hicho ndo kitu kizuri, hamna kitu ambacho kinaweza kikaanza tu bila changamoto zozote. Kwa hiyo mimi nilichukulia kama somo, kama fundisho, na ninawaomba wazazi ambao wana watoto wao wana vipaji basi wasiache kuwasapoti, kwa sababu kila mtu anafanya kitu ambacho anakiweza. Ameona bana, ni ngumu mtu kutaka apite njia ya kulia, wewe unataka kumpitisha kushoto. Mwisho wa siku mtu atakuwa anafanya kitu ambacho hakipendi katika maisha yake. Yeah.
Bwana Rasco, tumeweza kuona ngoma zako kadhaa ambazo pia kwa pakati ulifanya mziki wa singeli. Je, kuna mtu yoyote ambaye alikushauri wewe ufanye mziki wa singeli au uliona mziki wa singeli upo kwenye upepo ukabidi uende na upepo?
Unajua mimi sijaachia ngoma ya singeli. Labda kama umeona kwenye show pale nimegusia gusia tu mistari baadhi kwenye singeli, kwa sababu Tuseme ni mara yangu ya kwanza kabisa kuimba mziki wa singeli juu ya stage. Lakini wimbo upo na ni wimbo wangu ambao muda wote unaweza ukatoka, kwa sababu mziki wa singeli ni mziki mzuri. Umeona bana, ni mziki ambao nikiufanya mimi pia na enjoy. So haina haja kusema nisifanye. Umeona? So mimi ni mfanya biashara na waimbia watu, sitaki kuwa na matabaka. Wanaopenda singeli nitawagusa, wanaopenda hip hop nitawagusa, na wanaopenda mziki wa aina yoyote vile nitajitahidi kuwagusa ili niende nao sawa. Kikubwa nisiharibu, nifanye kazi nzuri. Yeah.
Rasco, saizi unatamba na ngoma inayoitwa Wife featuring Dayo. Je, hii ngoma ilikupa ugumu gani kumtafuta Dayo, kwa sababu inasemekana kwamba Dayo ni mtu mzee wa ndege sana, yani daily yeye anaruka. Je, wewe kama Rasco ulipata nafasi ipi ya kukutana na Dayo na mkakaa chini kufanya hiko kitu? Je, nani alimtafuta mwenzie? Wewe ndo ulianza kumtafuta ingawa ngoma ilikuwa yako, au yeye ndo alikuwa anakutafuta wewe sana?
Mimi nafikiri kila msanii ana ufanyaji kazi wake. Kila mtu ana mipango yake, ana malengo yake na ana mipaka yake. Na ukiachana na Dayo, mimi nishafanya kazi na watu wengi bro. Umeona bana, kina Baisa nishafanya nao, kina Baddest, wakina Jinako, umeona kina Bella 9. Lakini niliona niende na kijana mwenzangu tusapotiane, kwa sababu ni msanii ambaye ana kipaji, ana uwezo. So nikaona basi kwa sababu na mimi mwenyewe nahitaji kitu kizuri, basi kwa nini tusishirikiane tukatengeneza mziki mzuri tukaupeleka mtaani? Na ndivyo wenzetu wanaishi, miziki ya wenzetu pia wanafanya hivyo hivyo mataifa mengine. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu sana, haina haja ya kubaniana wala kugombana. Mimi nafikiri Dayo ni msanii mmoja wapo ambaye anapenda kitu anachokifanya. Umeona bana, na nilivyopata idea kufanya na Dayo, Dayo mwenyewe alipokea kwa mikono miwili na alibuka studio tukamaliza mchongo. Lakini kikubwa ni kwamba tulikuwa tunahitaji tuwaletee Watanzania kitu cha tofauti na mziki mzuri. Kwa hiyo tulishirikiana mimi na Dayo kwa pamoja, kwa sababu tulikuwa pia tunafahamiana before. Yeah.
Sasa Rasco, issue ni kwamba je, kati ya kwenye mziki kuna kazi nyingine nje ya mziki ambao unafanya au ni mziki tu ndo unaokufanya wewe una survive katika life lako?
Tuseme kwa sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinaniweka mjini ni mziki. Mziki ndo kitu ambacho kinanifanya naishi, nafanya kila kitu ambacho nakiona. Vitu vingine ni extra tu, ni kama nyongeza. Lakini mziki ndo kila kitu kwangu na ndo maisha yangu na ndo sehemu ambayo inanibadilisha maisha na kunipa michongo mingine. Yeah.
Rasco, umeoa?
Yeah.
Umeoa?
Da.
Maana inasemekana kwamba mastaa mnapata sana tabu kwa piskali, yani watu dada zetu wa mjini wakiwaona mastaa wanapagawa sana.
Hivyo ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida, lakini kwangu mimi kuoa bana sijaoa. Sijaoa, hata mpenzi sina. Sasa hivi bana mimi na date na mziki. Mziki ndo mke wangu, ndo demu wangu na ndo kila kitu changu. Kwa hiyo sasa hivi niko na mziki, lakini baadaye inshallah nitaoa, nitakuwa na mpenzi pia na mambo mengine yatafuata, nitatengeneza familia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho moja wapo ambacho na ndoto nacho, kutengeneza familia iliyo bora. So hivyo.